Anayekujua wewe ndani nje ni mkeo, yeye ndo hakujui kabisa, na yeye anaamini kwamba ndo anakujua. Majirani anamwambia huna chochote unachomjua mumeo, tuulize sisi ndo tunamjua huyu mumeo, tunapopishana naye huko mitaani. Kile kisa cha yule bwana wa Taramimi, nakijua huyu bwana yeye alikuwa na mchipuko wake. Kwa hiyo ndio anakwenda kwenye tarawehe, akasema yeye anakwenda kwenye tarawehe, akasema leo njoo kwenye taramimi. Ndio jina lilianzia hapo, usiende kwenye tarawehe. Mwamba kama anaingia msikitini kanyoosha, kaenda kwa mchepuko wake. Fika kule ndio yanaendelea na yanaendelea, mtoto kazidiwa nyumbani, homa ya degedege, kamwiteni baba yake, kwenda msikitini, baba wa nani? Tafuta tafuta nawe hayupo. Huyu bwana anapiga simu hapatikani, anawasha simu, anaona message na miss call kwamba ametafutwa muda mrefu. Kuchanganyikiwa, alipochanganyikiwa, badala ya kuvaa msuli kavaa gabulo. Picha imeanzia hapo. Achukue kanzu katoka na kijora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ambavyo mmeniona mimi nasali. Swala kwa ukamilifu wake, maana yake swalini kama ambavyo mmeniona mimi naiandaa swala. Namna gani nilikuwa nikitawadha, namna gani nikiandaa mavazi yangu. Na ndio maana ukitaka kujua kwamba swala ni kila kitu na Uislamu ni tabia za mtu na ni maisha ya mtu, Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokaribia kufa aliwaambiaje masahaba? Khudhu nisfa dinikum min hadhihi alhumaira, chukueni nusu ya dini yenu kwa kijana mke hiki chekundu, akimwashiria mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha. Manake huyu ndo anayenijua kweli. Kwa hiyo nusu ya maisha yangu mimi nimeishi naye ndani huko, huko nje yeye mnavyonijua nyinyi mnaokota okota tu. Kwenye hili unanijua hivi, kwenye hili unanijua hivi. Lakini ananijua ndani nje, nje ndani ni huyu, ambao pia nayo tofauti na maisha ya kileo. Maisha ya kisasa iko hivyo kweli? Anayekujua wewe ndani nje ni mkeo, yeye ndo hakujui kabisa. Mtume anawaambia masahaba, khudhu nisfa dinikum min hadhihi alhumaira, chukueni nusu ya dini yenu kutoka kwa huyu mke wangu. Maana kijana mke chekundu hiki, mke wangu huyu atakupeni nusu ya maisha yangu, nusu ya dini, nusu ya Mtume na Mungu anavyotaka, ichukueni kwa huyu. Sisi leo wake zetu wanatujua, wao tunawajua. Pagumu hapo. Kama kuna mtu hakujui mkeo, ndo hakujui kabisa. Na kama kuna mtu wewe humjui katika maisha yako ni mkeo, wewe pia ndo humjui kabisa. Yaani yeye hamjui mumewe, na mwenyewe akikaa kwa anasema namjua mume wangu, lakini kumbe mwenyewe ukikaa ukimsikiliza unachekea tumboni, unasema unanijua. Mtihani. Mkeo anakujua wewe unaswali swala tano, lakini hakika yako mwenyewe unajijua kama mimi si swali swala tano bwana. Kile kisa cha yule bwana wa Taramimi nakijua, mwezi wa Ramadhani baada ya Isha kuna swala gani? Baada ya Isha kuna swala gani? Tarawih, si ndio? Kuna bwana mmoja na kisa cha Taramimi, walikuwa ni Waislamu wa majina, sio Waislamu kwa maana ya kusoma Uislamu wao vizuri, na tabia zake pia zikawa zina mashaka mashaka. Huyu bwana yeye alikuwa na mchepuko wake, alikuwa na mchepuko kama lugha leo zinavyosema yake, na mwanamke wa nje hajamuoa, lakini ndo roho yake mwenyewe, kama mnavyosema watu wa sasa mnaojua kupenda, ndo roho yake, ndo moyo wake, ndo maisha yake, ndo kila kitu chake. Sasa ikawa manake mtihani mkubwa, hawa wenyewe wanawake hawa vimadamada, ikifika Ramadhani wanajiharamishia kana kwamba vile nje ya Ramadhani ni halali, ndani ya Ramadhani ndio haramu. Sasa mbaya zaidi, wanajiharamishia mchana wakiwa wamefunga. Yule akimpigia simu, bwana ana shida na wewe, njoo basi. Ah, nitakuja baada ya kufutari, si unajua nimefunga sasa hizi, sasa siwezi kuja, nitakuja baada ya kufutari.
Sawa? Kwa huyu bwana ana mchepuko wake, ule mchepuko ukimpigia simu mchana, ikawa ratiba yake ameipanga hiyo baada ya tarawehe. Na ule mchepuko nao haujui vizuri kuhusu Uislamu wala hayo maneno ya Uislamu. Sasa wao wakatengeneza jina lao, ikawa yule bwana akitoka kuftari anakwenda kwenye taramimi. Yaani yule mwanamke anamwambia, vipi, umefutari salama? Ushamaliza kula? Na wanavyojua kuponda vyakula vya wake zao. Hey, hey. Vipi, umefutari? Ah, nimefutari bwana wewe. Futari atajua kupika huyu mwanamke kutoka huko milimani huko. Kachemsha chemsha tu. Chai yenyewe kapika maji ya kuoga. Maji ya kuoga ya kuoga meusi. Maana chai imepikwa bila ya viungo. Kwa hiyo kaponda alivyoponda. Kwa hiyo ndio anakwenda kwenye tarawehe. Akasema yeye anakwenda kwenye tarawehe, akasema leo njoo kwenye taramimi. Ndio jina lilianzia hapo. Leo njoo kwenye taramimi, usiende kwenye tarawewe. Kwa hiyo bwana akatoka nyumbani, hakwenda kaaga nyumbani, anakwenda kwenye tarawehe. Lakini kumbe kaenda kwenye taramimi. Katoka msikitini nyumbani kwake, kama anakuja msikitini kapiga cross nzito. Kama kiungo mchezeshaji vile, katisha napiga huko karudisha huko. Beki kalala kaingia kati. Mwamba kama anaingia msikitini kanyoosha kaenda kwa mchepuko wake. Ikafika kule ndio yanaendelea na yanaendelea. Akisikia kule subhanal malikil quddus, subhanallah, anajua bibi sasa wacha niende zangu, tutaonana kesho. Anaondoka zake. Mmoja ya masiku amekwenda msikitini, nyumbani mwanaye kazidiwa, na yeye kila akirudi nyumbani ana stori tu za kuhusiana na tarawehe, kwa sababu yeye akikaa kule anasikiliza sauti za maimamu wote. Kwa hiyo mkewe anajua kwamba mume wangu mimi anaingia kwenye nini? Kwenye tarawehe, lakini kumbe mume anakwenda kwenye taramimi, na akija akimuuliza chochote anamhadithia. Na siku nyingine wanakwenda wote, mwanamke anaingia upande wa kina mama, yeye anakwenda kwenye taramimi yake, subhana kiudusi, bwana anarudi mbio mbio, anaingilia mlango huko, amekaa anasinzia. Tena anajiweka karibu na mlango wa kutokea nje, ili mkewe akitoka akimpigia simu hapokei, anamtuma kijana, naomba niamshie yule bwana aloegemea ile nguzo pale. Na vipi? Ah, tayari kumbe anatoka nje, mume wangu naona leo hujaswali nini? Ah, bwana nimechoka. Mimi hata ile witri yenyewe nitaenda kuswalia nyumbani. Kumbe hakuwepo pale kama mtoto kazidiwa nyumbani, homa ya degedege, kamwiteni baba yake kwenda msikitini, baba wa nani? Tafuta tafuta nawe hayupo. Mama akachanganyikiwa, hana cha kufanya. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akachukua roho ya yule kijana, umri umetamatika. Uko msikiti wako kama kwenye rakaa ya 8 ya 9, kijana amekufa nyumbani, kelele, kilio, mtindo mmoja, majirani wamekuja pale, vipi vipi huko, jambo limethibitika amekufa. Sasa wenzetu zamani walikuwa wakitumia misikiti kupeana taarifa. Kwa ilipothibitika amekufa na kifo ni faradhi, jirani akamwambia tulia basi, hamna neno, Mungu ndo ameshapanga. Akamtuliza ile mama. Huyu bwana anapigiwa simu hapatikani, yuko kwenye taramimi. Kuja msikitini huku, jirani yake baada ya kumalizwa rakaa za 20 siku ile bwana kule alikwenda kule naye kapewa mahaba aliopewa kule, kalala. Anakuja kustuliwa na yule mchepuko wake, ndo subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Maana dua pia ishafanyaje msikitini? Ishakwisha. Dua inakwisha, ndo wanatangaza msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunatangaziwa msiba wa fulani binti fulani ametutoka hivi punde. Taarifa za maziko tutapeana baada ya familia kukaa. Yule bwana kule ndo anastuka kwamba hey, nimesikia vizuri au vibaya? Anawasha simu, anaona message na miss call kwamba ametafutwa muda mrefu.
Kuchanganyikiwa, alipochanganyikiwa, badala ya kuvaa msuli kavaa gagulo. Picha imeanzia hapo. Achukue kanzu katoka na kijora. Kofia, kuna zile kofia za socks zile. Kutafuta kofia mwamba katoka na ile kofia anavaa kina mama kichwani mwao, kutaka kwenda kuoga nywele zisiingie maji. Kuruku anakwenda na nyumbani analia msiba. Manake bahati mbaya kile kijora alichokivaa kilikuwa ni plain, sio cha maua. Sasa tunajua vyumba vyenu hivi usiku mnaweka taa za rangi. Kwa hiyo nyeupe inaonekana nyeupe, ndio hiyo rangi ya rangi, blue inaonekana ya rangi. Sasa yeye katika kijora kina rangi moja akajua ndio hiyo kanzu. Yeye na wanawake na mambo mengi siku hizi vijora vina sampo nyingi. Katoka mbio kwa kule, mtu mzima mwenzie kamshika mkono, bwana hebu njoo kwanza. Ulivyovaa umejiona ndugu yangu? Anajitazama na bila haula wala quwwata illa billah. Tara mimi na tarawehi. Sasa ndo tukirudi, Mtume anamwambia maswahaba, nikifa chukueni nusu ya dini yenu kwa mke wangu. Sisi wake zetu wanatujua, hakika mnayo wenyewe, lakini inawezekana mkeo anachokujua haifiki hata robo ya vile ulivyo, robo ya vile ulivyo haifiki, na yeye anaamini kwamba ndo anakujua. Majirani anamwambia huna chochote unachomjua mumeo, tuulize sisi ndio tunamjua huyu mumeo, tunapopishana naye huko mitaani huko.